Umoja wa Wakulima Wadogo wa Dar es Salaam na Pwani umetoa msaada wa mahitaji mbalimbali ikiwemo vifaa vya shule kwa wanafunzi wanaoishi kwenye mazingira magumu wakiwemo yatima katika kijiji cha Mgoi na Kibesa. Tusikie zaidi kutoka kwake Emmanuel Samuel.
Takriban kilomita 16 kutoka barabara kuu iendayo mikoa ya Lindi na Mtwara ili uweze kufika kwenye mashamba ya wakulima hao yaliyopo katika kijiji cha Mgoi na Kibesa wilayani Mkuranga, ambapo shughuli ya kukabidhi msaada wa mahitaji mbalimbali kwa wanafunzi na wazee inafanyika.
Kilichotusukuma leo ni kuendana na tabia ya TBC ambayo inapenya kila maeneo kwa ajili ya kuumba jamii ya maeneo mbalimbali waliothubutu kuamua kutoa michango kuwapa uniform wanafunzi wa shule ya msingi ambao ni yatima Kisegese na Chamgoi, lakini pia na kuwapa wazee kadi za bima.
Nafasi kidogo tulionayo tukaona bora tutoke tuje kuweza kushiriki pamoja nao kwa chochote kidogo na tuweze kula nao pamoja ili kuleta mahusiano karibu kati yetu sisi na wao.
Tengeneze bwawa la samaki la eka 2, hii eka 8 itakuwa kwa ajili ya utafiti ya mazao yetu.
Awali kabla ya kutolewa kwa mahitaji hayo, katibu wa Umoja wa Wakulima wa DAPWATA ameeleza baadhi ya changamoto zinazohitaji kutafutiwa ufumbuzi wa kudumu ili kufanikisha ndoto za wakulima hao.
DAPWATA Chamgoi ina akina mama na vijana ambao wakisaidiwa mikopo kutoka halmashauri ya wilaya yetu ya Mkuranga wataweza kustawisha vizuri maisha yao ya kila siku.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya Mkuranga katika tukio hilo, afisa tarafa wa Mkamba Jonas Makaranga ameeleza kuguswa na umoja wa wakulima hao kwa wanafunzi na wazee waishio kwenye mazingira magumu.
Lakini sasa kwa sababu kwenye uwanja huu tunatoa misaada kwa watu wasiojiweza, na naamini baada ya muda, yani hili shamba la UDAPWATA hili itakuwa sio kama tunavyoona sasa.
Kweli umetugusa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwanza umekuwa ni motivation kwa wanakijiji, hususan wakulima wengine ambao wapo hapa. Wameweza kuona kwamba wakulima wanaweza.
Licha ya kutolewa kwa msaada huo, miundombinu ya barabara na ukosefu wa vituo vya afya imetajwa kuwa changamoto inahitaji utatuzi.
Furaha niliokopo nayo, afadhali kilio chetu mtakibeba kutokana na uhaba wa maji hapa. Alafu vile vile ng'ombe wanatusumbua sana. Alafu barabara hatuna.
Naweza akatujengea darasa na vyote kama darasani na kusoma.
Emmanuel Samuel, TBC.